In case you don't know ni kwamba Ayra Starr amedondosha ni album yake mpya, na hii inakuwa ni album ya tatu kwenye catalog ya muziki wake inafahamika kama Star Girl. Hii ni miongoni mwa album ambazo ziko na hit song noma kabisa na zilitoka kama track za utangulizi kupitia hii hapa album. Kama unaikumbuka Tornado ilikuwa ni bonge moja ya mua, kulikuwa kuna ile Hard Body bonge moja ya track, alafu kuna moja alimweka Wizkid Dayo, single inaitwa Gimme That ilikuwa ni bonge moja la mua pia, likaja dude moja hivi heavy inaitwa Who's That Girl alongside Boy Rema, alafu ikaja kusikika Where Do We Go. Hizi zote zilitoka kama track za utangulizi kwenye hii hapa album mpya kwake Ayra Starr ikifahamika kama Star Girl. So hizi single zote ambazo zilitoka kwenye hii hapa album zinafanya poa sana kwenye chati mbalimbali za muziki duniani, ama ziliweza kufanya poa kwenye chati mbalimbali za muziki duniani, na hii ni album ambayo ukisikiliza basi unapata kufahamu kuhusiana na ukuaji wa kwake Ayra Starr kutoka kuwa binti mdogo hadi kuwa Star Girl kama ambavyo album inafahamika.
We're in like my grown woman living in New York City era. I feel like this era for me is just like I'm evolving, and it's like from 19 and Dangerous to the year 2021. When people get to hear this album, they'll see how far I've come and how like far my sound has evolved and how confident my sound is, you know. I just got to exist in multitudes in this album, and I allowed myself try new things and fail and fail again and fail again.
Huyo ni Ayra Starr wakati akipiga story na Today City Concert Series akizungumza kuhusiana na albamu yake mpya ambayo inafahamika kama Star Girl. Na kama unazingatia, Ayra Starr album zake zote zimekuwa zikizungumza kuhusiana na point moja ya maisha yake, yani zinakuwa zinazungumza kwenye eneo moja la maisha yake. Inatoka, naweza nikasema imekaa kwenye namna ambayo unaweza ukaiita series, utakuwa haujakosea, kwa sababu kama unaikumbuka album ya kwake ya kwanza inaitwa 19 and Dangerous. Anazungumza wakati akiwa na umri wa miaka 19, lakini alikuwa ni mtu hatari sana. Ilitoka mwaka 2021, alafu mwaka 2024 akadondosha album inafahamika The Year I Turned 21, kwamba mwaka ambao alifikisha umri wa miaka 21. Kuna concept pia ambazo alikuwa anazizungumza hapo ndani wakati amefikisha umri wa miaka 21. Alafu album ya tatu inafahamika kama Star Girl ambayo imetoka mwaka huu hapa 2026. So tayari umeona hii series ama huu mtiririko wa majina ya album yenyewe tu inajieleza. Album ya kwanza inaitwa 19 and Dangerous, akiwa na miaka 19 tu alikuwa ni mtu noma, mtu hatari. Alafu alipofikisha miaka 21 akatuambia pia mwaka 2024 hiyo ilikuwa album ikaitwa The Year I Turned 21. Alafu mwaka 2026 anatuambia ni Star Girl. Tunafahamu kabisa uwezo wake, ni Star Girl duniani kwa hivi sasa as we are speaking. Shout out.